Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia raia wawili wa Uganda kwa kosa la kumiliki silaha bila ya kibali. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ahmed Msangi amewataja watu hao kuwa ni Godfrey Kiiza na Dickson Lukyamuzi, wote wakazi wa jiji la Kampala nchini Uganda, ambao walikuwa wakijaribu kuvuka mpaka wa Tanzania na Malawi mjini Kasumulu wilayani Kyela. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Hosea Cheo.
Inadaiwa raia hao wawili kutoka jijini Kampala nchini Uganda wamesafiri kwa usafiri wa basi na silaha hii toka jijini Dar es Salaam hadi hapa Kasumulu mpakani mwa Tanzania na Malawi.
Kamatwa watu wawili ambao tulikuja kugundua kwamba ni raia wa nchi ya Uganda. Mmoja anaitwa Godfrey Kiiza, ana miaka 38, ni mkazi wa Kampala na anamiliki passport namba B1236110, na mwenzake anaitwa Dickson Lukyamuzi, miaka 27. Yeye sema kabila yake ni Mnyankole, mkazi wa Kampala, Uganda. Naye anamiliki passport namba B 1234391. Walikamatwa wakiwa na bastola aina ya Norinco yenye namba 01596413236 na ikiwa na risasi 14, lakini pamoja na funguo mbalimbali za magari kama funguo 11 na BCBC moja ambayo imechongwa mbele na nyingine mbili zimetengenezwa kienyeji, lakini huwa zinatumika katika kufungulia milango ya magari makubwa au sehemu zote ambazo tunataka kubomoa.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya Ahmed Msangi, pamoja na kutoa tahadhari kwa wananchi kuwa makini na watu wasiowajua, lakini pia wananchi wasiogope kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wanapowatilia shaka watu wasiowajua.
Kwa sisi ambao tunakaa kwenye mipaka, sisi tunaweza kusema kwamba sisi ndio askari nambari moja, kwa maana ya wale wananchi wanaokaa mipakani ni askari nambari moja kwa niaba ya wenzao ambao wako katikati ya nchi. Wao ambao kule mpakani ndio mahali ambapo watu wanatoka na kuingia. Sasa ni vizuri tuwe macho sana, lakini vile vile ili swala la uzalendo lituingie kwenye roho zetu, kwenye vichwa vyetu, kuhakikisha kwamba kama kuna chochote ambacho si cha kawaida tumekiona, wahamiaji haramu, watu wanasafirisha binadamu, watu wanasafirisha silaha ndogo ndogo, ama swala lingine lote la uhalifu, basi tuweze kutoa taarifa haraka sana kwa vyombo vinavyohusika ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.